Violet, kuanzia sasa hivi hapa ninapoongea na wewe, namaanisha muda huu, mimi sio mume wako, na vile vile wewe pia sio mke wangu.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Kama ambavyo niliamua kuja kwenu na kukuoa, ndivyo ambavyo naamua pia kutengua ndoa yetu kwa tamko hili la kusema sio wanandoa tena. Na akili zangu timamu, na nimeamua kwa hiari yangu. So sihitaji discussion ya aina yoyote na wala sihitaji maswali ya aina yoyote. I'm done.
Hivi Manyanya unaongea nini wewe? Yaani unasema nini?
I said no discussion. Siwezi kuishi na mwanamke msaliti.
Huwezi kuishi na mwanamke msaliti? Kwa hiyo mimi ndo nilitakiwa niwe naishi na mwanaume msaliti, si ndivyo? Kwa Manyanya, wewe ulisahau kama ulikuwa na mwanamke nje bado ukampa mimba na bado nikaendelea kuishi na wewe. Na sijaenda siku moja kukwambia kwamba tuachane, umesahau yote hayo. Au kwangu mimi ni sawa, natakiwa niishi na mwanaume ambaye ananisaliti kila siku, niichukulie kawaida, uione kwamba ilikuwa ananitesa, si ndivyo? Eh? Alafu ngoja nikwambie kitu Manyanya. Hakuna kipindi ambacho nilipitia maisha magumu, nilisikia moyo wangu unawaka moto kama kipindi ambacho nilijua na mwanamke, still ukakataa kuachana naye na bado ukaniambia kwamba nifanye chochote. Oe, nilisikia kuumia na wewe, yaani wewe ndio chanzo cha haya yote. Yaani wewe ndio ulinifanya nifanye vitu ambavyo mpaka kesho nikivifikiria vinanitesa kwenye maisha yangu, sijawahi kuacha kujuta. Ni wewe. Wewe ndio kila kitu. Sijui unaelewa. Sio kama najitetea, lakini nimefanya vyote hivi ni kwa sababu yako. Yaani nilihisi nikitembea na watu huko, nikitembea na mtu tofauti tofauti, basi eti hata nitapata amani kwenye moyo wangu. Ni wewe Manyanya.
Wewe hivyo unakisikia kile ambacho nakizungumza? Like kama ungekuwa na hekima walau theluthi, usingeweza kuongea upumbavu kama huu ambao unazungumza. Kwa sababu maana yake ni kwamba sasa unamaanisha sasa, yani unashindana na mume wako katika kila ambacho anafanya. Kwa hata kama mimi nimefanya kitu kwa bahati mbaya, wewe utalipa kwa makusudi. Tunatengeneza ligi ndani ya ndoa ama tunatengeneza muafaka na kuishi vizuri kwenye ndoa? Are you insane?
Yaani sijui kama unanielewa wewe. Sijui. Manyanya, mimi sio mwanamke wa hivyo. Mimi sikuwa hivyo. Wewe ndio umenibadilisha. Mimi sio mwanamke wa kutembea na kila mwanaume, unajua hiyo. Lakini wewe ndio uliniharibu akili yangu. Wewe ndio ulinifanya niwe natembea na mwanaume yoyote na
Hey, sikia basi, sawa. Nilisema sikuja hapa kwa ajili ya kutengeneza mjadala. By the way, nilileta taarifa ambayo tayari nilikuwa nimeshaikamilisha. So, from this moment, pack your things and leave this house. Nenda kokote kule ambako unajua. Kama utaenda nyumbani sawa, kama utaenda kwa hao mabwana zako wanaokupa jeuri sawa. Lakini mimi huku behind of all this nitaandaa masuala ya divorce. Nitakapokamilisha, mama, nitakuita tumalizane kwa amani. But from this moment siwezi kuishi na wewe ndani ya nyumba moja. Over.
Niondoke? Niende wapi? Eh? Umejisaulisha kwamba kuna nguvu yangu katika hii nyumba na kila kitu ambacho unacho. Siendi sehemu yoyote Manyanya. Yaani sinyanyui mguu wangu kwenda sehemu yoyote. Hapa unipige uniue, siendi sehemu yoyote. Na haki na mimi kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ni kuhusu swala la kuondoka, wewe sahau.
Yaani wewe kama umeamua tuachane, it's okay, tuachane. Mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nasikia moyo wangu umechoka Manyanya. Kwani wewe ulipokuwa unafanya mara yako kwa mimi nilikufukuza? Nilikufukuza humu ndani au nilisema tuachane? Sasa kwa sababu wewe umeamua tuachane, tuachane. Lakini mimi kuondoka humu ndani sahau. Naona umenisahau.
Wewe unatoka utoke.
Siondoki. Mimi siondoki humu ndani. Sitoki. Labda unitoe maiti. Siondoki.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa.
Mjomba, kama nilivyotangulia kukwambia mwanzo, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana mjomba. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa unaishi hapa. Leo mjomba umekuja na bahati mbaya kidogo, shangazi yako hayupo. Lakini pia sio mbaya kwa sababu tunaye huyu dada wa kazi ambaye ndo tunaishi naye hapa, anatusaidia mambo madogo madogo. Huyu bwana majina yake mengi, mimi ananishinda. Kwa hiyo nikampa jina la kwangu, anaitwa majina mengi. Wewe, huyu mtoto wa dada yangu, dada yangu wa kwanza kuzaliwa, huyo ndo mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaishi naye hapa nyumbani kwetu.
Mgeni karibu. Umesema unatoka wapi?
Mimi natoka kijiji kimoja kinaitwa Katunguru.
Ah, Katunguru. Ah, sema watu wako wameranduka. Ah, sema wewe unaonekana umepoa. Sema mgeni una kitu.
Wewe vipi? Wewe Katunguru umeenda lini? Eh? Nayo masuala ya kupoa sijui wa moto, wewe umeyajulia wapi? Eh? Mimi sijamaliza bado utambulisho wangu. Wewe tayari ushaanza Katunguru Katunguru. Wewe hebu tulia, mimi naongea na mjomba wangu. Unaelewa vizuri? Mjomba.
Naam.
Sasa kama nilivyokuambia leo umekuja na bahati mbaya. Unajua shangazi yako huwa ndo anaandaa masuala ya mapishi mapishi hapa nyumbani. Afu huyu anaangalia mambo mengine. Sawa? Sasa kwa sababu leo hayupo, itabidi tu huyu aende akafanyaje? Akaandae mazingira. Kwa hiyo inabidi utuvumilie kidogo. Najua umechoka. Safari uliotoka mbali. Ila kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa mjomba?
Sasa baba, mbona hujamtambulisha vizuri? Eti mgeni una mke?
Hapana, mimi sina mke.
Mchumba je?
Hata mchumba pia mimi sina.
Wewe swala la huyu kuwa na mke au mchumba wewe linakuhusu nini? Eh? Wewe mbona unakuwa na kelele? Eh? Unajua wao ndo wanasemaga vile maneno yale ya zamani. Eh? Ukiona mama anapiga miayo basi ujue hata mtoto bado ajala. Ndio wewe unaleta story hiyo. Wewe sasa masuala ya mchumba sijui msebule wewe vinakuhusu? Eh? Huyu mjombangu mimi, hapa kanifuata mimi. Wewe una akili timamu wewe? Hebu tulia, acha ujinga wako bwana. Mjomba. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, hapa mambo yote yatakaa sawa, huyu ataenda atarekebisha huko, na hapa kwanza sasa hivi kushachafuka wewe. Hebu nenda kwanza kapike.
Sasa baba ndo nifukuze.
Toka nenda kapike, maana nishakuona wewe unapoendea huko sio pazuri. Hem toka.
Mgeni, nikuletee tu maji upoze koo.
Hi, wewe umletee maji kakwambia ana kiu. Hem toka, nitakupiga makofi wewe. Hem toka.
Yeah, hii ndo dunia bwana.
Mjomba, nisikilize kwa makini. Unajua siku zote uwezi ukanawa miguu wakati mikono ina mavumbi, utakuwa unajipaka matope. Najua sasa hivi itakuwa ngumu kunielewa. Ila huyu mdada wa kazi tunayekaa naye humu ndani, yani wewe usichokijua kidogo ana matatizo ya nini? Ana matatizo ya akili.
Matatizo ya akili?
Kwa hiyo hilo inabidi ulijue vizuri. Ukikaa naye, kaa naye kwa umakini sana. Kwa sababu kama anaweza kutufanyia sisi ambao tunaomlipa humu ndani, basi ujue hata wewe anaweza akakufanyia. Na chengine usichokijua mjomba, huyu dada yani tunaishi naye ndo hivyo tu, Mungu nisaidie. Lakini hapo unavyomuona huyu mgonjwa.
Anaumwa nini mjomba?
Huyu mgonjwa. Yani hapa ana matatizo, huyu anaumwa. Kwa kifupi ana ukimwi. Mjomba usishangae, yani ukifanya masiala na wewe imekula kwako. Hii mjini wanasema hivi, gusa achia twende kwao. Ukiakanyaga umeumia.
Sasa nakujua mjomba wangu, wewe striker kama nilivyokuwa mimi, tena upoi. Sasa jichanganye, itakula kwako. Na usichokielewa mjomba, mimi kama unavyonijua midfield kisheti na vurugu zangu zote, lakini hapo nimekaa mbali. Usisikie mjomba, sasa jichanganye uone. Kwa hiyo mjomba, wewe usiwe na wasiwasi. Hapa tunasubiria chakula, tunakula kama kawaida, lakini wakati tunasubiria chakula, tunawasha TV, tunajipigia mipasi yetu kama kawaida. Tunaangalia mechi yetu hapa, umeona? Lakini hili ninalokuambia mjomba, kuwa nalo makini. Utakuja kufa. Unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kaa mbali na huyo binti.
Shule inayofunza mema na mabaya. Ino dunia, dunia,
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Tumeshafika. Shuka tuingie ndani.
Sasa nashukaje wakati sijafika ninapoenda? Sijui huku kwenyewe umenileta wapi, kwa sababu umenipeleka peleka tu safari ambazo sizijui.
Kase, usichokielewa nini? Hapa nimekuleta guest. Kwa naomba tuingie ndani tukamalizane kiutu uzima. Sio tukae hapa nje tujaze watu. Hebu tuende ndani bwana.
Ka? We kaka una wazimu eh? Aliyekwambia mimi nataka kuingia guest nani? Kwa hiyo ndio maana muda wote umenipitisha shortcut za ajabu ajabu, mimi nikajua labda unaniwaisha nyumbani, unanileta guest. Hebu nitolee upumbavu wako bwana, niwaishe nyumbani, acha mambo ya kijinga.
Kase, kitu gani ambacho kielewi? Kipindi chote hicho nilikuwa nakusifia sana. Wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, lakini pia kuna mahitaji nilikuwa nakupa. Yale nilikuwa nafanya kwa sababu na ina maana kubwa sana. Kwa leo sasa ni siku ambayo mimi nilichokuwa nakihitaji kwako ndo nikipate. Kwa cha msingi mama, shuka tu hapo tuingie ndani. Unajua sisi ni watu wazima. Alafu siku ya leo sasa sio siku ya kutumia nguvu. Ni siku laini sana. Hebu tuenzetu ndani basi mama.
Hivi unanichukuliaje kwanza? Yaani ukiniangalia kwa haraka haraka unaniona mimi malaya sana. Kwamba naweza nikadanganyika na hizo 10,000 10,000 zako za karanga, si ndio? Nisikilize kwa makini we kaka. Yaani naomba tuheshimiane. Mazoea ya kijinga na wewe sitaki kabisa. Nirudishe nyumbani sasa hivi.
Unasemaje? Nimefeli. Mwanafunzi anayeshika wani huwa feli siku zote. Sasa mimi ni mwanaume ambaye huwa nahudhuria vikao vya budget na sijawahi kufeli. Unajua mpaka sasa hivi umetumia shilingi 50,000 yangu.
50,000? Wewe kaka una kichaa eh? Ile 50,000 ulinipa lini? Wapi na saa ngapi? Ha? Wewe umepagaa.
Umeshasahau kwamba ulitumia wapi? 50,000 umeitumia tena kwa mkono wako ulikuwa unapokea. Labda nikukumbushe, najua utakuwa umesahau. Hii ni kwa sababu mlaji huwa anasahau ila mtoaji huwa asahau. Sasa mimi sijasahau. Nikukumbushe dada, siku ya kwanza nimekubeba kwenye pikipiki yangu, nauli ilikuwa ni shilingi 5,000, nikakuachia. Lakini baadaye ukaniomba shilingi 10,000 pale pale nikakupa. Siku ya kwanza ikawa gharama shilingi 15,000. Siku ya pili nikakulipia kwenye bodaboda shilingi 10,000 na wewe nikakupa shilingi 5,000 ya chakula, ikawa jumla shilingi 30,000. Lakini baadaye ukanipigia simu nikakufuata kule kwenye mizunguko yako. Hapo umeshakula 30,000 tayari. Nikakufuata kule ambako ulikoniambia gharama shilingi 4,000 ikawa shilingi 34,000. Nadhani nakumbuka vizuri. Lakini baadaye ukaniambia nataka maji ya baridi shilingi 700 nikanunua. Ukaniigiza 5 Big G za 100 100. Mimi nikanunua 3. Nikapiga hesabu zangu, Big G 3 ni 300, maji ya 700 ni shilingi ni 1,000. Kwa 4,000 kwa 1,000 ni shilingi 5,000 na 30,000 kwa 35,000. Baadaye ukanipigia simu. Oh, Kavumba na shilingi na shida na shilingi 10,000 sio na nini.
Nikakutumia tena, ilikuwa ni asubuhi kabisa. Ikawa jumla 45,000. Mama, nikukumbushe kingine ambacho umekisahau. Ukaniambia una shida na bando tena. Mwanaume sikuchoka. Nikakutumia la bando, ikawa imekamilika 50,000. Sasa leo ndo siku ya kwenda kunipatia huduma yangu juu ya shilingi 50,000. Alafu usichokijua sasa, gharama ya gesti hapa na nauli ya kukuleta hapa huwa siku zote unalipia wewe kwenye bajeti yako. Ila una bahati kubwa sana kwa sababu mara ya mwisho nimekaa kwenye kikao cha wanaume nikaambiwa niongeze bajeti 50,000, niongeze kidogo hata 70 au 65. Sasa umepita kwenye bajeti. Kwa na kuongezea 15,000 ya nauli pamoja na gesti hapa. Kwa hiyo sasa jitahidi ushuke tuingie ndani tukamalizane.
Wewe kumbe boya eh? Haya, hiyo hela nilikuomba. Nilikukaba koo, nilikushika mashati kwamba nipe hiyo hela. Si shobo zako mwenyewe. Yaani kama mpango wako ndio ulikuwa huo, ndugu yangu umefeli. Hapo umekwama kabisa.
Wewe unanijua mimi vizuri? Yaani dada, leo lazima utatapika hela yangu. Yaani lazima uchague mawili, moja kati ya mawili. Kutapika hela yangu hapa au kuingia ndani kwenda kunipa nipige. Na kama utashindwa kuingia ndani, mimi sasa nina uwezo wa kupiga hata hapa hapa nje. Kazi ya bodaboda ni ngumu. Na kwepana ajali na chomwa na jua kutwa nzima. Sometimes nakaa mgudindi hatupati hata 100. Alafu mimi nakupa pesa kirahisi. Hiyo pesa ningetoa hata msaada kwa watoto yatima, lakini nimekupa wewe, lazima utoe. Nachokitaka unashuka ushuka. Unashuka ushuka.
Hebu bwana niache kwanza, wewe vipi? Hivi unanijua vizuri wewe?
Unasema
Ah, okay sawa. Sawa. Mwisho sikunila. Si ndio hivyo?
twende ukanipe.
Fresh, wewe tulia. Mimi mwenzio sijawahi kuingia guest kabisa. Na hivi vitu yani sio mambo yangu mwenzio. Alafu pia si unajua guest ni kama kuna manuksi fulani kila mtu anaingia. Kwa ndio maana waga sipendi, na ukizingatia mimi status yangu siwezi kuingia guest. Kwa hapa ninachokomba kakaangu, wewe twende nyumbani kwangu. Kwa sababu mimi nyumbani kwangu kuna uhuru kabisa, hamna mtoto, hamna mme. Pia tutakuwa tumeokoa na gharama sijui kulipia guest. Naomba twende tu nyumbani kwangu.
Ah. Hilo tu. Mbona halina shida? Sasa ulikuwa unafeli wapi? Unatoka siku ya kwanza na kuona nilijua una kitu. Japokuwa nauli ya kutoka hapa hadi nyumbani kwako itakuwa shilingi 5,000. Hiyo budget nitahusika mimi, wala usijali. Nipe pochi. Kae nayo kabisa hapa ili isije kafika kwenye mlima au kwenye foleni ukanikimbia.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa moyo dunia.
Wacha nikaichape.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji wapambana.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Wewe mbona unapakia nguo zangu?
Kila nikiongea kwa maneno naona hunielewi. Sasa ngoja nikusaidie, pengine labda inaweza nikakurahisishia kazi. Sawa eh?
Yenye mwa.
Achia bwana.
Niondoke.
Nitakuumiza.
Yaani sasa acha mwenyewe tuondoke.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.